Pamba hii hapa jifute. Hizi karatasi zote ziweke humu. Halo. Halo. Naam. Salama. Basi nivumilie kidogo kama dakika 20 na kazi fulani naifanya.
Ile ya kutumia kwenye uji ndio ilikuwa inapungua, imeisha, lakini zile zingine zibaki, haina shida.
Basi lazima ziende zote.
Kwa hiyo inatakiwa kila wiki unapiga ili kuwa
Kwa sababu naweza nikakushauri kitu cha kufanya, maana target yetu tusivuke dozi moja.
Yaani tusivuke ile mwezi na wiki 2. Sasa tukikosa kushauri, maana yake tunaweza tukavuka,
Sasa.
tutakuwa tunaingia kwenye gharama zingine ambazo hazina msingi. Ni bora tuingie, lakini tulikuwa makini, tulienda sawa. Sasa hiyo kesi nyingine kuliko kutokuwa makini.
Ila huwa inatakiwa mwezi mmoja wiki mbili.
Dozi moja ni mwezi mmoja na wiki 2.
Wiki mbili.
Dozi.
Dozi kama dozi. Lakini mimi kwenye wiki 2 tu hapa ndio sijapima. Lakini wiki ya kwanza alipoanza kutumia ndio wiki yake ile ndio nikaja nikapima.
Si ndio mara moja umepima?
Hii ni ya pili.
Uone sasa hatukupata wiki 2 za kuweza kutoa mwongozo.
Kumbe hata mkoani kule ingetakiwa nipime.
Unatuma. Si vipimo vipo bwana.
Sasa wale si watakupima tu watakuambia tatizo ni
Si ununue. Si ununue.
Unanunua. Unanunua nini?
Kipimo.
Ananunua kipimo na pima. Kile vinauzwa wapi?
Huko mkoani si unatafuta bwana.
Kwenye maduka dawa. Kwenye maduka dawa wanauzaga. Nilikuwa sijajua kwamba hivi vipimo wanauza kwenye maduka ya dawa. Lakini mtu ukiwa makini kutumia hizi dawa, hili tatizo linaondoka moja kwa moja.
Kabisa kabisa.
Lakini na wewe si vinaingia huko. Kwenye maduka ya dawa hivi vipimo wanauza shilingi ngapi?
Siulize ndugu yangu tena, mimi nikuulizie.
Ah, inabidi niulize tu. Kumbe huko wameandika negative inakuwa mstari mmoja, positive ndio mstari miwili.